Yes, bana, kama nilivyokuambia tupo kitaani, tupo maeneo ya Bunju kwa jeshi. Tumekuja kusikia maoni ya mashabiki wa Simba kuelekea mchezo hapo baadaye Simba dhidi ya Pamba Jiji ni saa 10 kamili jioni, lakini tupo kitaani kama nilivyokuambia, tumekuja kusikia maoni ya mashabiki na hapa nipo na mwananchi ambaye pia wao jana walimaliza kibarua chao dhidi ya TRA United pale Sheikh Amri Abeid na mchezo huo ukamalizika kwa sare ya 0-0. Brother, mambo vipi?
Poa na kwa mkuu.
Bwana safi, majina yako bwana?
Jina naitwa Emmanuel Joseph Mnyanzaga.
Mwananchi.
Mwananchi halali kabisa.
Jana mmemaliza bwana kibarua chao lakini mmeambulia sare na TRA bwana.
Ni kweli ilikuwa ni changamoto ya wachezaji. Kama tuna wachezaji kama wachezaji walikuwa kama sita wote majeruhi. Ndio maana hicho tulipata changamoto ya kupata, na uwanja wenyewe ulikuwa ni uwanja ni mgumu sana. Na maana pale viungo wenyewe ilikuwa ni changamoto sana kupusha kama kina Mdasiri kina nani, ilikuwa hamna forward zenyewe, ilikuwa si hatuna kama jana. Ilikuwa nacheza tu mpira tupate matokeo, lakini ndo kama hivyo. Tokeo tumepata sare, sio mbaya. Tuangalia na mchezo ujao.
Lakini wenzenu wanafurahia kwamba mnazidi kudondosha tu alama.
Ni sawa. Mchezo sio labda ni ugomvi, mchezo ni starehe, yani mchezo ukikosea tu ni changamoto za mchezo. Nikifanikiwa nitachukua ubingwa, nisipofanikiwa kwa sababu ni klabu ziko kama 20 hivi, si 26 hivi. Na maana ni kila mtu anagombea afande achukue ubingwa, lakini siwezi nikategemea eti mimi asilimia 100 nitakuwa ni bingwa mimi. Mimi mwenyewe naweza nikamwambia leo kwanza kidogo, mimi naona TFF naona kama wanatunyanyasa fulani, kwa sababu tunakaa siku tatu. Tunacheza siku tatu mbili tunaruka uwanjani. Inaonekana kama tunaonewa, yani wachezaji wenyewe na wenyewe wanadamu kama wenyewe TFF, kwa sababu mchezaji anakaa siku mbili ya tatu yuko uwanjani. Kuna uchovu fulani. Hata yeye mwenyewe akisema afanye kazi siku mbili ya tatu aingie mzigoni na mwenyewe, lakini inaonekana kama TFF kama kuna mchongo fulani.
Vipi sasa wenzenu leo wako mzigoni bana dhidi ya Pamba Jiji? Mechi yao kwanza unaitazama inaenda kuwa ni mchezo wa aina gani?
Mimi kwangu namuombea mabaya tu.
Acha utani.
Nakwambia kabisa, kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa ananicheka jana. Namuombea mabaya na mwenyewe adondoke au apigwe. Kabisa yani. Lazima na yeye apasuke. Yaani kama kupasuka atoke sare.
Unasema kwamba lakini jirani yako muombee dua lakini.
Mimi namuombea baba. Yaani kwanza hakuna mtu jirani yako anaokuombea mazuri. Jirani yako anakuombea mabaya siku zote. Unavolala, unavoamka, anakuombea mabaya.
Kwa pressure ya ligi kuu mpaka hivi sasa mpo kileleni mkiwa na alama zenu 36. Pengine hamna pressure yoyote kwa licha ya kuwa mpaka hivi sasa mme draw sare 4, lakini pia ni unbeaten, hamjafungwa mechi yote. Pressure pengine haipo sana.
Pressure inavyoonekana ni bado mechi bado nyingi, na tunaombea tu wachezaji wetu wakikaa fresh, ubingwa unaweza kawa tunaupata tu. Hatuna hofu kwanza, hatuna hofu kabisa, bado mechi bado nyingi sana.
Nasema pale ndo sehemu yani kileleni nyinyi ndo mnasema ambao mnastahili kukaa.
Nakwambia na mwaka huu tunakaribia, yani lazima tuchukue tena mara tano. Yani lazima tuchukue. Kabisa, yani lazima tuchukue ubingwa mara tano.
Shukuru sana.
Asante bwana.